Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mama Dangote, Mama Simba na Masimba ameweza bwana hapa kuposti hizi ni video. Hii ni video nyingine tena ya kina Tiffah wakiwa wanaagana hapa. By the way tunafahamu Tiffah na Nillan wameondoka kurudi zao South Africa. Sasa hapa kuna hii video bwana, Tiffah alikuwa anataka kulia bwana, anaagana na baba yake hapa. Mama Dangote ameposti alafu nakuja na kusema bye.
Okay, bye.
Sasa kwamba nimejikuta nalia maskini, nampenda sana Tiffah. Tiffah na Nillan hawajawahi kupanda train ila kwenda Kigoma. Huyu akasema pia kwamba you are such a good grandma to your grandkids. Kwa sababu kwamba Nillan nikafanana sana na Mama Dangote, au nikazane kula karoti nini. Yakasema kwamba sauti ya Tiffah imesikika bibi njoo. Yakasema pia kwamba ni ana mwanya wa bibi Sandra, Nillan ni bibi yake mtupu, nimelia aisee na siwajui. Kwa sababu kwamba sasa hizi wapenzi samani sana kwa usumbufu, mtu mwenye upendo anisaidie 10,000 please, nina shida na waombeni. Yakasema kwamba njoo nyumbani. Yakasema kwamba nipe namba nikutumie. Wana uhakika lakini hawa jamani. Huyu akaja sasa pia kwamba maskini Tiffah anataka kulia kwa sababu kwamba not Tiffah balancing tears. Huyu akaja akasema kwamba Tiffah be like, kaweka emoji za kulia kwa sababu kwamba oh jamani da pole sana, kwa sababu kwamba mwe bye Tiffah, atakuja tena wakati mwingine. Huyu akasema pia kwamba hawataki kuondoka. Huyu akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba jamani uchungu wa kuacha bibi, kwa sababu kwamba so sad moment. Nishapata sehemu ya kuchukua fingerprint za Diamond, mganga wangu anasumbua sana, niolewe. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba too hard to say goodbye. Akasema pia kwamba nimependa anko wao alivyowaacha wakaagana na bibi na ndugu zao. Akasema pia kwamba hizi sweta za kina nani jamani? Huyu akaja akasema pia kwamba watoto wakishua shule zinafunguliwa Jumatatu ijayo. Mtoto wangu tangia tarehe 13 mpaka leo kashapigwa fimbo 22 huko shuleni kwenye shule ya kata. Kwa sasa kwamba mama mie mtu mzima ninalia kwa heri. Anasema kwa sasa Tiffah na Nillan tutaonana tena watoto wetu wazuri. Sijui kwa nini nawapenda mno hawa watoto. Majaliwa mje tena. Haya, anasema kwamba haya majaliwa mje tena. Yakasema pia kwamba nakuwa pia sina huyu baidha anasema kwamba ni njaa tu ndugu yangu inakusumbua, kinachokuuliza ni nini sasa? Huyu akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba nakuwa pia sina njaa, laiti ungeniona na uone ninapoishi, karibu kwangu Kibosho Road, eneo ni maili 6. Anasema sio kwamba utashangaa kwamba sio utashangaa bali utajionea aibu. Anasema hivi hiyo pua iliyochongoka kama ncha ya bamia ndiyo bisibisi ya kutengenezea simu eti. Anasema kwamba hondo hondo wewe. Yakasema pia kwamba mtoto anatumia iPhone 16, mimi nipo na Infinix, kwa sababu kwamba Tiffah fighting hard not to cry. Yakasema pia kwamba yes yes. Yakasema kwamba najikuta nalia tu mimi aisee. Kwa sababu kwamba haya unalia nini mai wetu? Kwa sababu kwamba mwenzetu kavaa uhusika wa watoto na kwamba na kwamba mwenzetu kavaa uhusika wa watoto wa matajiri. Kwa sababu kwamba Nillan has a bit of your looks Mama Dangote.
Huyu akaja akasema kwamba Tiffah anataka kulia maskini ya Mungu, kwa sababu kwamba kulia sio kulia. Yakasema kwamba heti nalia jamani, sasa sijui kwa nini. Anasema kwamba hii lifti ilivyofunga ndo nimelia sana ise. Huyu akaja akasema kwamba Tiffah anataka kulia. Huyu akasema kwamba da mpaka vimetia huruma. Tiffah anajizuia asilie. Tiffah ana wivu, hataki mdogo wake agusane na baba yao. Jamani, lazima kulia hapo, bibi ndo kalia mazima upendo. Kwa sababu kwamba Tiffah anatamani akunyakue bibi yake. Kwa sababu kwamba jamani ni huzuni sana. Tiffah ana upendo sana kwao. Yakasema pia kwamba this cutest kids always make me cry. Yakasema pia kwamba nauza nyama nyama mai zangu. Okay. Kwa sababu kwamba sasa nalia nini jamani, muje tena jamani. Nira ni Mama Dangote mtupu. Tiffah is going to cry. Mama Dangote ungewapeleka tu hadi South Africa jamani, nimelia sana mimi anda tutawamisi sana. Kina mama wenzangu, kama unateseka na uzazi wa mpango hospitali achana nao. Njoo nikupe gome la maajabu, ni dawa ya asili ya kuzuia mimba. Ukila mara moja tu inazuia mwaka mzima, ni uhakika na salama. Yaza pia kwamba mbwa mimi sasa nalia nini jamani, kwa sababu kwamba hadi huruma jamani, siku zimekuwa ndogo. Kwa sababu kwamba bye ni neno gumu sana. Kwa sababu kwamba Tiffah jamani kidogo aliye jamani, huyu mtoto ana love sana na kwao. Kwa sababu kwamba Tiffah anataka kulia maskini, da mpaka nimelia maskini, anapenda kudeka. Goodbye is the saddest word. Sasa kwamba watoto wetu safari njema, da ti katia huruma. Kwa sababu kwamba Tiffah kafanana sana na Mama Dangote. Mama yao wa kambo yuko wapi jamani? Kwa sababu kwamba kikubwa malipo ni hapa hapa duniani. Tutalia naye, tutacheka naye. Chakula cha matajiri sisi. Hongera sana Chibu, umekuza. Yakasema kwamba natamani mkwe wangu angekuwa na upendo hivi, angekuwa na upendo hivi kwa wanangu. Huyu akasema pia kwamba Kimkyando ndo boda wao wa kwa drop South Africa. Ila mwenzetu anatumia ndege, hasa kwamba na mshahara mnono kutoka kwa boss.